Baadaye nikakutana na kijana mmoja, akasema tuishi naye kwa ajili ya kunisaidia. Basi imetokea nikapata ujauzito, lakini alinikimbia kwa sababu sikujua mpaka sasa yuko wapi, toka mjamzito mpaka nimejifungua. Alikuwa akidai, alinitambulisha mtu ambaye alidai ni mjomba wake ambaye walikuwa wanaishi naye, akidai kwao ni Mtwara, lakini tumeishi naye baada ya mimi kuwa mjamzito miezi 7 naenda wanane, kanitoroka, lakini sijajua kaenda wapi. Na yule aliyenitambulisha pia nilimfuata, lakini sikumuona. Namba ya simu pia haikupatikana mpaka leo. Hali yangu ni ngumu, sina kianzilishi chochote, sina msingi niseme nitafanya biashara kwa ajili ya kusaidia watoto, sina kipato chochote, sina kazi.